Sawa sawa, Elis, karibu sana kwenye Kasri, karibu Crown.
Bana, asante sana.
Nimefurahi sana kukuona. Najua hauishi Dar es Salaam.
Yeah.
Ni ngumu ama rahisi kiasi gani kufanyia kazi za kisanii ama za sanaa ukiwa nje ya jiji la Dar?
Changamoto ipo kwa sababu Dar es Salaam pameshateka soko zima la entertainment, lakini pia watu wakali ambao wanaweza kufanya video production pia za audio wengi wako hapa, ambao pia tayari wana uwezo mkubwa kwenye social media. Lakini ukiwa mikoani inabidi ufikirie kweli, ila pia waone watu wazuri ambao wanajua kufanya kazi nzuri. So far hata mimi kwenye audio yangu nimefanya na producer pale Arusha, lakini director alitoka Dar.
Ah, kwenye video sasa.
Yeah. Yeah.
I said inaongezea gharama, sivyo?
Yeah, gharama inakuwa juu, lakini inabidi ukubali kwa sababu natamani kutoa kazi nzuri.
Ah, okay.
Yeah.
Una mpango wa kuhamia Dar siku moja?
Yeah, nitahamia. Yeah.
Lini sasa?
Kama miaka miwili mbele hivi naweza nikawa nimejipata nikahamia huko. Yeah.
Ah, mpaka sasa una ngoma ngapi?
Hii ni ngoma yangu ya pili.
Ah, ya kwanza inaitwa vipi?
Ya kwanza inaitwa Penzi Jipya, nilitambulisha mwaka jana mwezi wa 10.
Ah, ulikuwa ushapata mpenzi?
Bado sijapata, kama vile nateseka.
Ah. Unatesekaje sasa?
Yani hii ilikuwa ni idea ya Penzi Jipya, lakini nikaona kama vile mbona Penzi Jipya mimi mwenyewe sina.
Idea ilitoka wapi sasa?
Idea nilipata baada ya kuona watu wakipata couples mpya, naona kama vile wana enjoy sana, nikaona acha ngoja niwaimbie.
Ah, manake wewe hujawahi kuwa na penzi jipya.
Bana, Penzi Jipya lipo, lakini katika nyakati ambazo nilikuwa naandaa ngoma, penzi lilikuwa kama vile limezama.
Ilikuwaje sasa ukawa single?
Ni changamoto tu ambazo zinatokea. Unajua katika harakati za maisha kuna time mtu anakuwa hakuelewi vile unavyofanya mitikasi yako, kwa hiyo wewe unabaki kwenye njia yako kwanza.
I say, kwa bado unatafuta penzi jipya, ukaona kwa kuwa bado unatafuta penzi jipya basi option ni kupati.
Yeah.
Safi sana. Tuko kwenye Januari. Ni mwezi ambao watu wana stress, watu tumespend sana December, tukatanua mishipa sana tulivyoenda huko vijijini, wengine walikorudi kuhesabiwa Arusha, lakini wewe umetujia na part time.
Yeah. Yeah.
Ulinuia kitu gani?
Ni mipango ambayo nilikuwa nayo, lakini pia fikra zangu zilikuwa mbali zaidi. Niliamini ya kwamba na kuona kwamba Januari sio tatizo, sisi ndio wenye matatizo.
Ah, ukimaanisha nini?
Maana kwamba Januari bana sio kwa mara ya kwanza sisi tunafika Januari. Kwa hiyo matatizo mengi ambayo watu wanazungumzia Januari ngumu, I think ni kama mentality yetu sisi tumeiweka hivyo, lakini ukienda sehemu nyingi watu bado wanajiachia, watu bado wanajimwaga. Kwa hiyo nikaona hii party time haina mipaka, is either Januari au miezi yoyote watu wanaondoka nayo.
Ah, kwa unataka tubadilishe mindset kwamba sisi ndo tunaamua Januari iwe ngumu.
Yeah. Yeah, kwa sababu ni jambo ambalo tunakutana nalo na kila mtu anakutana nalo. Kwa hiyo tunapokuwa mwezi wa 12 tunajua kabisa what's next is Januari. Kwa hiyo inatakiwa tujiandae kisaikolojia kwamba isitutese, sisi ndo tunataka tuiendeshe Januari.
Ah. Ah, 14 una hiyo penzi jipya, una smile hapo, umepata penzi jipya na wewe? Ah, penzi jipya unayo lakini ngoma eh. Haya basi iweke vizuri kabisa. Unatumia nguvu kubwa kutoa kazi bora kama unasema kwenye hii party time ulihakikisha kwamba director anatoka Dar es Salaam.
Yeah.
Mipango yako ni ipi kwenye career yako ya muziki?
Bana, mimi mipango yangu ni kwamba Mungu anijalie uzima, lakini pia anijalie hekima ya kuweza kufanya kazi nzuri zaidi. Ninawaza mbali zaidi kuhusu kupeleka mziki mbali siku moja na kurudisha heshima nyumbani. Like East Africa kuna watu wakubwa sana na watu wenye uwezo mkubwa sana kwenye issue nzima ya entertainment.
Ah, msanii gani unamtazama kama kioo?
Wasanii na watizama wengi, labda ni Tanzania hapa au duniani kwa ujumla.
Wewe tu.
Mmoja au wawili.
Mmoja.
Kwa kweli kwa msanii ambaye namuona anafanya vizuri zaidi, mimi namwangalia zaidi Chris Brown kwa ujumla. Maybe ingekuwa ni Tanzania sawa, lakini ningetaja mwingine, la kwa duniani namwangalia Chris Brown, like creativity yake ni kubwa sana.
Kwa Tanzania unamwangalia nani?
Tanzania nawaangalia wengi, ila najifunza pia kutoka kwa mabraza mbalimbali kiukweli. Nikisema namtaja mmoja itakuwa ni uongo.
Mnafiki wewe.
Na kweli.
Mnakuwaga waongo nyie, kiakili yako unakuwa unajua kabisa kwamba Unatamani kufanya collab na msanii gani kama ukipata chance?
Kwa sasa kama napata kolabo na Jay Melody, itakuwa poa sana, au Mario, yeyote kati ya hao itakuwa poa sana.
Kwa nini hao na sio wengine?
Nimeona content zao pia zinatembea sana, like kwenye uandishi wao ni watu ambao wanafanya vizuri, kila wanachokileta sasa hivi kwenye game kinashika hisia za watu wengi sana. Yeah.
Hii Party Time tunaitazama wapi? Ama tunaisikiza wapi?
Hii Party Time inapatikana kote kwenye all digital platform. Yeah, ukiandika ELIS Melodie Party Time unakutana nayo kwa sababu nimeipandisha kwenye all digital platform.
Nafahamu kwamba unafanya kazi nyingine nje ya muziki. Unawezaje ku manage vyote?
Kwanza ni ngumu kiukweli. Yeah, by the way mimi ni askari wa wanyamapori na linda wanyama kule hifadhi ya taifa Serengeti. Lakini ni changamoto kufanya hiyo kazi ninayofanya, lakini pia kufanya music kwa sababu ule muda wa mapumziko mimi inabidi ni create ngoma, lakini pia nifikirie what next, nikienda mapumziko mjini nikafanye nini. Lakini pia nikifika mjini ni kama naanza moja kufanya maandalizi. Kwa hiyo kiukweli sipumziki.
Okay.
The moment na shoot video ni nyakati ambazo huwaga nakonda mpaka nikirudi kazini naulizwa, ulikuwa wapi kijana?
Na hapo tayari una ngoma mbili tu. Mambo yakichanganya sasa si ndio itakuwa zaidi ama itabidi uache kitu kimoja?
Na hapa tayari na ngoma mbili. Inategemea. Inategemea mzani utaegemea upande gani.
Itategemea sasampa inakuwaje kuwaje, sio?
Yes, ndio.
Okay.
Yeah.
Baadhi ya askari wanakuwa wanajiunga na zile bendi labda za makambini ama za jeshi. Wewe kwa nini umeamua kuwa solo artist?
Ile bendi ipo, lakini kwenye kila bendi kuna kuwaga na the same goal. Sasa mimi goals zangu ni tofauti kidogo na ile bendi ya kwetu. Yeah.
Kwa pale hata uchangii kabisa, unachungulia tu.
Kwa kweli nachungulia tu kwa sababu pia wale tayari wamesha move, wana movement zao. Lakini mimi pia kwenye akili yangu na movement yangu, kama nilivyosema, muda naopata kwenda kupumzika mjini tofauti na likizo mwezi mzima ni wiki moja tu. Kwa hiyo kufanya mambo yangu hata haitoshi, kwa hiyo inabidi ni focus kidogo na mambo yangu. Yeah.
Tupe hiyo penzi jipya basi. Ndio umesema naona penzi jipya eh? Sema mimi nauliza kwa ajili ya wasikilizaji, sio kwa ajili yangu. Ili watu wajue.
Napata kigugumizi, wapambe funga breaking, nimejipata kwenye penzi jipya tena medula tafarani, mia kwa mia moyo umempitisha, oh baby. Asa huyo ni nani anifai maishani, yendo wangu dakitari, ayo mama mama. Asa huyo ni nani anifai maishani, yendo wangu dakitari, aso yo mama mama. Usifanye makusudi kwa kunanga nimetia kwenye bandari ya moyo wako baby. Oh, oh, oh. Staki wenu ushauri, awe Mungu ama mkweli, nimesha fall in love na yeye. Huyu mtoto fundi, ana wazazi fundi, ana mshenga fundi, na yeye pia fundi. Huyu mtoto fundi, ana wazazi fundi, ana mshenga fundi, na yeye pia fundi. Ooh, ooh, eh, eh. Ooh, ooh, eh.
Unasema kwamba hutaki kuambiwa iwe ukweli ama uongo.
Yeah.
Jesse, naona penzi jipya.
Hapana.
Mbona huwezi kupinga namna hiyo bwana eh? Imekuwaje?
Mimi penzi langu, penzi jipya soon.
Liko on the way. Manake una mendea mendea. Mpaka Valentine mambo yatakuwa mazuri.
Valentine hakika.
Kwa kama wifi nianze kujiandaa.
Valentine tunavisha pete. Au itakuwa fast?
Yaani penzi jipya leo Valentine unavisha pete?
Yeah.
Hiyo hapana kaka.
Yeah.
Hiyo nimekataa kama dada mkubwa. Tumemaliza bwana 14. Umesema penzi jipya wewe ndo limechachamaa saizi. He? Wewe umetoka kusema penzi jipya lipo? Unatafuta ndondo eh? Eh? Mashabiki zako wanakupa feedback gani wakisikia ngoma zako?
Hai bana, kweli wanani surprise sana kwa sababu jinsi ambavyo nimeanza kiukweli feedback zao zimekuwa nzuri sana kwangu na pia zimekuwa zikinitia moyo sana. So far hata katika hii ngoma ya pili wakati nafanya maandalizi, kwanza wengi hawakuamini kama nitaimba amapiano ya Kiingereza. Kwa hiyo watu walikuwa surprised, lakini pia wali appreciate kitu ambacho nimekifanya, lakini pia kunitia moyo niendelee kukaza ili niweze kufika mbali zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa mwaka huu tutegemee nini? Tunazidi kupati ama mambo mazuri mengine yanakuja?
Bana, mwaka huu mambo ni mazuri atakayokuja, na ni mwaka pia ambao nafikiria kufanya joint kubwa sana na moja katika wasanii ambao nawakubali hapa Bongo. Kwa hiyo nitatia juhudi kuendelea kutafuta namna kufanya nao kazi pamoja. Kwa hiyo pamoja na ngoma ambazo nitazifanya, lakini nitapata collab moja nzuri sana this year.
Na msanii gani huyo ndo tuibie siri ama tusubiri surprise na sisi
Kwa sababu bado sijaanza kuongea naye, kwa naamini atakuwa ni moja katika wasanii wakubwa.
kuongea naye?
Mungu atujalie tu uzima, mambo yatakaa sawa.
Okay.
Yeah.
Una meneja ama nani anasimamia kazi zako?
Hapana, mimi bado na push kazi zangu mwenyewe. Yeah, so
Sasa huku wanyamapori, huku kazi, huku ngoma, huoni kama kuna haja ya kupata mtu ambaye atakuwa anasimamia kazi zako hasa za muziki?
yeah, ni muhimu kwa sababu wakati nafanya issue ya production ya video, kiukweli nakutana na nyakati ambazo naona kabisa hapa kuna umuhimu wa kuwa na management, kwa sababu natumia nguvu kubwa sana kwenye kufikiria, lakini pia natumia nguvu kubwa sana kwenye swala zima la kuweka vitu vikae sawa. Kwa hiyo management ikitokea ambayo tunaelewana, it's okay, tunaweza tukafanya kazi, but natamani watu ambao watakuja ni watu ambao kwanza wana mkwanja, lakini pili ni wajanja.
Okay.
Yeah.
Ngoma zako anaandika nani?
Mimi naandika ngoma mwenyewe. Yeah.
I say.
Yeah.
Na ikitokea mtu anakuambia bwana mimi nakuandikia ngoma, uko sawa ama unataka iwe ni ngoma zako ziwe zinaandikwa na wewe mwenyewe kabisa?
Kwa sababu music ni business, na mimi nikipenda idea ambayo mtu ameniandikia na tukaelewana, it's okay, naweza nikaitumia.
Okay.
Sababu siamini kwamba siku moja mimi nitakuwa natengeneza kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo hiyo itatokea, na kama yuko vizuri na yeye na mimi niko vizuri, tunaweka joint fulani zinakaa poa, hiyo itafanyika.
Okay.
Yeah.
Unafanya kazi nzuri sana ya kuwa askari wa wanyama. Nafikiri kwamba ni opportunity ama ni fursa kwenye talenti yako ya muziki.
Asante sana.
Una plani zozote za kuhakikisha kwamba unaziunganisha hizi kazi zote mbili kwenye kuleta matokeo chanya kwenye jamii?
Yeah, kwa sababu pia kuna time itafika ambayo nitaandika ngoma ambayo inahusu mambo ya utalii na wanyamapori. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu pia ya kuwarudisha watu kati kwenye swala zima la kuconnect music na issue ya utalii.
Okay.
Yeah.
Arusha ambapo uko ni mkoa ambao una mastaa wengi sana, ni kati ya mikoa ya Tanzania ambayo imetoa mastaa wengi sana.
Naam. Yeah. Yeah.
Unajipanga vipi kuendelea kumaintain ile bendera ya Arusha ambayo inapeperushwa na mastaa wengi na wakubwa?
Kwanza kabisa behind nimekuwa ni mtu wa kufikiria sana kabla sijafanya chochote. Kwa hiyo na natambua pia mchango wa mabrothers na masista ambao wanafanya vizuri hapo A-Town. Ila kwa jinsi ambavyo nimekuwa nikifikiria na kwenda kwenye vitendo kwa usahihi, nimejiona kwamba ni moja katika wasanii wakubwa sana A-Town. Like hii Januari nimeona hakuna msanii yoyote Arusha ambaye amefanya video kali kama ya kwangu.
Wow.
Ya kabisa nimeona, na kama ipo labda ije baada ya Januari, lakini mpaka sasa sijaona. So nimejipanga vizuri, na pia kufanya kazi na mabrothers wa Arusha pia siku moja itakuwa ni jambo jema. So far watu kutambua mchango wako inachukuaga muda sana, lakini mimi binafsi yangu bado najikubali.
Kabisa. Kwa hiyo mpaka saizi Arusha mabegani, sivyo?
Yeah. Yeah.
Safi, hongera sana. Mimi nimefurahi kuzungumza na wewe na tunakukaribisha tena hapa kwenye Kasri.
Yeah, asante sana.
Asante sana kwa muda wako na tunakutakia kila laheri.
Yeah.
Umetuambia mwaka huu mambo ni mengi sana.
Yeah.
Tunategemea kukuona tena, sivyo?
Yeah.
Ukitoa goma jingine najua utalileta hapa kwenye Kasri, sio?
Yeah, muhimu.
Asante sana Elis, na tunakutakia kila laheri. Karibu tena.
Yeah, asante sana.
Hapa ni nyumbani bwana.
Yeah, bana, na pia hii imekuwa ni media ya kwanza kufanya interview kwa da. Yeah, so yes.
Basi tunashukuru sana na tumefurahi na tunakutakia kila laheri huko kwenye media nyingine ambazo utakwenda kufanya tour yako ya kutambulisha Time to Party.
Yeah, asante sana. Yeah.
Crown Media.
Sawa sawa.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.